Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa Airtel Money Isaac Mchumba amesema gawio hilo linawahusu wateja wa mtandao huo waliotumia huduma ya Airtel Money kwa kipindi cha miezi 12 iliyopita.
Toa gawio la shilingi bilioni 2.5 ikiwa ni gawio linalotokana na uwekezaji wa fedha ambazo wanaziweka kwenye akaunti ya Airtel Money. Gawio hilo ni kwa kipindi cha mwezi wa 9 mwaka jana mpaka mwezi wa 3, na kila mwisho wa miezi 3 hadi 6 tunaendelea kutoa gawio kwa wateja wetu wote ambalo linakuwa limeidhinishwa na Benki Kuu. Kwa hiyo utoaji wa gawio ndani ya miezi 3 hadi 6 hadi mwaka inategemea na kiwango ambacho tumekipata baada ya kuwekeza fedha kwenye akaunti za mabenki ambazo ni fedha za wateja wetu wote wanaotumia huduma ya Airtel Money. Na hili ningependa kufafanua, kila mteja anayetumia Airtel Money anapata gawio hilo ambalo linatokana na faida ya uwekezaji wa fedha hizo.
Upande wake, afisa habari wa kampuni hiyo Jackson Mbando amesema kuendana na kasi ya ukuaji wa huduma ya Airtel Money wamejiunga na huduma ya e-government ambayo wateja wake wanaweza kufanya malipo mbalimbali.
Airtel Money bado tunaendelea kupanuka kama ambavyo mkurugenzi ameelezea kwamba nia yetu ni kwa ajili ya kukua solution kwenye huduma za kifedha na mambo tofauti tofauti ya malipo.
Tangu mwaka 2015 mpaka sasa kampuni hiyo imetoa kiasi cha shilingi bilioni 19 kama faida kwa wateja na mawakala wa mtandao huo nchini. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbondo wa ZBC.